Nasi hapa tukiendelea kukufahamisha tuliokuandalia ni kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu imekarabati barabara katika kituo cha mabasi mjini Thika ili kuboresha mazingira ya biashara karibu na steji hiyo inayotumiwa na maelfu ya watu.
Wakizungumza katika kituo cha mabasi cha Thika ambacho kinatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni, wafanyabiashara na waendeshaji matatu wameelezea furaha yao wakisema shughuli za uchukuzi na biashara zitaimarika baada ya kufanyia kazi katika mazingira duni kwa miaka mingi.
Tumefurahi sana sisi wale tunafanyia kazi huko kwa hii uwanja, juu kutoka hiyo wakati tulikuwa na mashida, tulikuwa tunakaa nyumbani na sasa tuko hapa kwa uwanja. Tumefurahi juu tunaona kazi yetu itaendelea, hatutashinda tukiombaomba pesa juu hii uwanja iko sawa.
Aidha, wafanyabiashara hao wameelezea changamoto nyingi walizokumbana nazo wakifanya kazi katika kituo hicho kilichokuwa kimeharibika.
Tulikuwa tunahangaika hapa juu ya mambo mingi, vumbi, maji, hapa kulikuwa kunajaa matope, hata watu kukuja hapa kusafiri kuambiwa hapa ndio stage ilikuwa changamoto. Umetoka nyumbani uko msafi, ukikumbuka mahali unakuja kupanda gari unasikia tu discouraged.
Kulingana nao, ukarabati wa kituo hicho sasa utawavutia wateja zaidi.
Nashukuru kwa ile kazi ambayo gavana amefanya, na tuko na matumai kazi yetu itakuwa mzuri na itajipa na gari zetu zitazidi kuwa mzuri. Juu mbeleni kulikuwa kubaya sana, hata wakati ulikuwa unaleta abiria ulikuwa unashindwa utawashukisha wapi, lakini saa hii tunaona kuna matumaini ya mambo mazuri.
Wawekezaji katika kituo hicho wameiomba serikali kuharakisha kukamilisha kazi za ujenzi zilizosalia ili kuwaruhusu kuendelea na shughuli zao kwa urahisi katika mazingira bora. Aisha Saif, Runinga ya Citizen.